Uwezo wa kuona kijacho, tena kutambua kwa macho, naweza kuta. Unaitwa nani? Miwani. Unatokea wapi? Miwani. Ni urithi wetu. Miwani. Unatuokoa. Unaitwa nani? Miwani.
Nilikwambia siwezi kuruhusu chochote kitokee kwako au kwa mdogo wako. Niko makini sana kuliko unavyofikiria.
Asante baba.
Vipi, mchungaji alikuwa anasemaje?
Nilimpa dawa yake akaondoka bila kuaga.
Unataka kuniambia haya yote unayapata kwenye miwani?
Ndiyo baba, miwani inanisaidia sana. Hii ni asili yetu ya kweli. Watu hawaelewi, wanabaki kulalamika bila kujua. Mizizi ndio kila kitu kwetu na si kingine.
Inaonekana maneno yako yalikuwa mazito sana mpaka mchungaji kakimbia.
Nilimueleza ukweli jinsi ulivyo, sikuongeza hata nukta. Nilimpa maneno yenye busara kulingana na uelewa wake. Ana uelewa mdogo sana, hana lolote, anachotaka hela tu.
Alafu wakati huo huo mtu huyo huyo anasema hizo mali na pesa ni mali ya shetani. Chukulia tu kawaida.
Utakuwa unanionya nikienda vibaya. Sitapigana, nitamfundisha kwa hoja.
Basi kumbuka methali ya mababu, mto wenye kina haufanyi kelele.
Nitaongea kwa utulivu.
Na usimtazame mchungaji kama adui. Mtu kama wewe ukiwa na adui, basi mtaa mzima utapata maafa.
Nalijua hilo.
Wewe Bwana Masanja, jana nilienda kwa Rugodisha, nilikuwa na mchungaji.
Ulienda kufanya nini?
Unajua hadi sasa hivi Bwana Masanja, mimi niko gizani kabisa. Sielewi ukweli uko wapi. Alafu natamani sana kuupata ukweli.
Ulipoenda ikawaje?
Kilichotukuta ndugu yangu, ni siri yetu.
Unamaanisha nini?
Yaani mimi sijui ni nani nimwamini.
Ndugu yangu, katika kitabu cha Warumi imeandikwa, kwa imani mtu huokoka.
Na katika ardhi imeandikwa damu ya mababu. Mtu okoka kwa kujijua.
Rahma na Rugodisha anawapotosha, anawapa kiburi.
Hapana. Mtumishi wa Mungu yule. Zamani kidogo mtumishi wa Mungu.
Tunahitaji kujua zaidi kuhusu Mungu.
Mungu ndiye njia ya kweli na uzima.
Amina.
Na ardhi inayowalisha bila malipo, je, haina wokovu?
Ardhi ni udongo tu iliyoumbwa kwa neno la Mungu.
Je, babu zetu walioishi kabla ya neno kufika waliishi au waliteseka?
Waliishi, walilima, walipenda, walileana pia.
Giza ni kutokujua mwanzo wako, sio kutokumzungumzia Mungu kama wewe. Mimi nadhani Lugodisha na binti yake wako sahihi.
Hapa kuna jibu la maisha. Michael, uko upande gani?
Na hapa kuna pumzi ya maisha, na bila pumzi kitabu hakisomeki.
Mtumishi wa Mungu, samahani kwa kukusumbua. Kijana anahitaji maombi.
Nitatafuta siku tuje tuzungumze vizuri neno la Mungu, mtanielewa tu. Oh, Bwana Lugodisha, Bwana anakupenda, karibia.
Nimeona mwisho wangu kama ulivyoniahidi.
Hapana, hujaona mwisho wako. Hiyo ni ndoto kama ndoto zingine, wala haina maana yoyote. Ni matukio na taswira ya kile unachokifikiria mchana kutwa.
Namaanisha nimeona mambo niliyokuwa nikiyafikiria.
Ndiyo, huenda kuna kitu ulikifikiria kwa muda mrefu sana.
Ni kweli, miwani ilinionyesha mdogo wangu Nilham akigongwa na gari.
Pole sana, ila naamini haikuwa hivyo.
Sijawahi kuona kitu kwenye miwani na kisitokee, lazima tu kitatokea.
Baba yako ni mtu mwenye maono ya mbali, hakukutaka utumie hiyo miwani, lakini miwani imekuchagua wewe. Kwa hiyo hana jinsi, atakulinda kwa gharama yoyote.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Lugodisha, hebu samahani kidogo. Mungu anataka kuzungumza na wewe.
Mungu anataka kuzungumza na mimi au wewe ndio unataka kuzungumza na mimi?
Mungu anataka kuzungumza na wewe kupitia neno. Nimezunguka vijiji vingi, watu waliomsahau Mungu hupotea, wanaangamizwa na maovu.
Uovu unatoka kwenye moyo wa mtu na si kwenye ardhi yake,
Basa na ardhi haina wokovu.
lakini ardhi inatupa chakula. Siku zote mtu anayelisha ndiye mtu anayetufundisha kupenda,
Uzima wa roho hautokani na chakula,
na roho isiyokuwa na mwili haikai duniani.
lakini Biblia inasema.
Biblia haikusema Mwafrika hana utambulisho huo. Huo ni ujumbe uliopewa na si ujumbe ulioandikwa.
Lugodisha, binti yako anaongea kama mzee.
Maneno yanaweza kuwa kama maji ya mvua, yananyesha popote, lakini maji yakibaki bila uongozi yanaweza kuharibu.
Unamaanisha Rahma anaenda mbali kupita mipaka?
Wewe na ndugu zako wenye akili kama za kwako, kumbuka mnaning'inia kwenye uzi mwembamba. Mkikosea hatua moja tu, uzi unakatika, wote mnaanguka.
Mimi nilisema, mmeona sasa? Mmeona?
Uwezo wa kuona kijacho, tena kutambua kwa macho, naweza kutatua tatizo.
Wanaamini ni uchawi, tena wamekosa imani, nashindwa kufikiri kwa nini eti ni mambo ya zamani. Kila ukiniona nashangaa, naweza vipi kutatua haya? Ni urithi wetu toka enzi, sote kwa pamoja tuenzi. Unaitwa nani? Miwani. Unatokea wapi? Miwani. Ni urithi wetu Miwani. Unatuokoa. Unaitwa nani? Miwani. Unatokea wapi? Miwani. Ni urithi wetu Miwani. Unatuokoa.
We vipi? Umepagawa? Ona sasa maembe yangu vyote vimemwagika chini.
Samahani Mama Asha, samahani sana, nilikuwa najaribu kukuokoa.
We mtoto mshenzi sana. Kuniokoa? Kuniokoa kutokana na nini? Kwani nimetekwa hapa? Wewe mtoto ni mchawi nini? Hebu toka hapa.
Uwezo wa kuona kijacho, tena kutambua kwa macho, naweza kutatua tatizo. Hae, wengi wanaamini ni uchawi, tena wamekosa imani, nashindwa kufikiri kwa nini eti ni mambo ya zamani. Kila ukiniona nashangaa, naweza vipi kutatua haya? Ni urithi wetu toka enzi, sote kwa pamoja tuenzi.
Karibu.
Asante. Umekosea sana.
Nimekosea kitu gani?
Hukutakiwa kumtukana yule mtoto. Ilikuwa natakiwa umshukuru.
Kumshukuru kwa lipi? Amemwaga mboga zangu, alafu nimshukuru? Kumbe na wewe Zuzu eh? Amekutuma sio?
Hapana. Wakati anakusukuma nilikuwa nyumba ya jirani, nimeona kila kitu. Kuna bodaboda alikuwa anakuja kwa kasi sana. Bila yule mtoto. Sasa hivi hapo kwako tulikuwa tumefunga maturubai.
Una maana gani?
Binadamu hawana shukrani hata umsaidie kiasi gani.
Kwani dada Rahma?
Mama Asha nimemwokoa kutoka kwenye kifo, lakini shukrani yake ananitukana na kunikejeli. Ananiita mimi mchawi, hata kama nilimsukuma vibaya. Nyanya na mboga humwagika ndio anitukane? Kwani uhai na mboga kipi bora?
Usijali kuhusu hilo. Binadamu wote si sawa, wengine si waelewa. Unachotakiwa kufanya, usikate tamaa. Tenda wema, nenda zako, usingoje shukrani. Binadamu ataweza kukupa mswaki leo, alafu kesho anakung'oa jino.
Asante sana mdogo wangu, nafarijika napokuwa na wewe.
Aisee, mtoto wa Rugodisha leo amekuokoa kutoka kwenye kifo. Na kama hujui, huyo mtoto wa Rugodisha huyo hapa mtaani hapa anajulikana kwa kuokoa watu.
Kwani yeye ni mchawi?
Hapana, sio mchawi. Ana miwani akiivaa ana uwezo wa kuona yajayo. Itakuwa aliona kifo chako ndo sababu ya kukufuatilia na kukuokoa wewe. Nashukuru.
Huenda ikawa ni kweli, na kama ni kweli nimemkosea Rahima.
Uwezo wa kuona kijacho, tena kutambua kwa macho, naweza kutatua tatizo. Hae, wengi wanaamini ni uchawi, tena wamekosa imani, nashindwa kufikiri kwa nini eti ni mambo ya zamani. Kila ukiniona nashangaa, naweza vipi kutatua haya? Ni urithi wetu toka enzi, sote kwa pamoja tuenzi. Unaitwa nani? Miwani. Unatokea wapi? Miwani. Ni urithi wetu Miwani. Unatuokoa. Unaitwa nani? Miwani. Unatokea wapi? Miwani. Ni urithi wetu Miwani. Unatuokoa.
Karibu.
Asante. Rahima yupo?
Umemtukana na kumkejeli, ukamuita mchawi. Umeona haitoshi, umeona umfuate na nyumbani kabisa. Hivi nyi binadamu, kwa nini mnashindwa kuwa na shukurani hata chembe? Yaani msaada wake unageuka kuwa mateso kwake. Kwa hiyo mnataka awatendee nini ili mlizike? Awalambe miguu?
Hapana Lugodisha, sio hivyo lakini.
Lakini nini? Lakini nini? Rahma amekuokoa kutoka kwenye kifo. Hapa hakuna cha samani. Naomba utoke.
Samahani.
Toka hapa, ng'ombe usiyekuwa na mapembe.
Uwezo wa kuona kijacho, tena kutambua kwa macho, naweza kutatua tatizo. Hae, wengi wanaamini ni uchawi, tena wamekosa imani, nashindwa kufikiri kwa nini eti ni mambo ya zamani. Kila ukiniona nashangaa, naweza vipi kutatua haya? Ni urithi wetu toka enzi, sote kwa pamoja tuenzi. Unaitwa nani? Miwani. Unatokea wapi? Miwani. Ni urithi wetu Miwani. Unatuokoa. Unaitwa nani? Miwani. Unatokea wapi? Miwani. Ni urithi wetu Miwani. Unatuokoa. Uwezo wa kuona kijacho, tena kutambua kwa macho, naweza kutatua tatizo. Hae, wengi wanaamini ni uchawi, tena wamekosa imani, nashindwa kufikiri kwa nini eti ni mambo ya zamani. Kila ukiniona nashangaa, naweza vipi kutatua haya?
Zetu walioishi bila kufika hilo neno waliteseka
Ni urithi wetu toka enzi, sote kwa pamoja tuenzi.
au waliishi?
Unaitwa nani?
Ndio.
Unatokea wapi?
Je, babu zetu walioishi kabla ya neno kufika?
Ni urithi wetu
Je, babu zetu walioishi kabla ya neno kufika?
Je, babu zetu walioishi bila ya hilo neno kufika, kabla ya neno kufika?
Kabla ya neno kufika
ni urithi wetu.
Je, babu zetu walioishi kabla ya hilo neno kufika wali
waliteseka au waliishi? Pumzika kwanza.
je, au babu akili zimeenda wapi? Hapo wewe mtumishi umeniondoa akili.
Je, babu zetu walioishi kabla ya neno kufika? Usingizie mtumishi. Je, babu zetu walioishi kabla ya neno kufika
Je, babu zetu walio
Waliishi, walipenda, waliishi, walilima, walipenda,
walileana pia?
walileana pia, walileana pia,
Walileana. Ayanza.
waliishi, Waliishi, walilima, walipenda, walileana pia.